Nikaona if I share with the people also they'll be blessed. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nasoma article fulani jana nilitoka kule nilikokuwa sikuja hapa, nikasikia tu niende nyumbani, na nilipoenda nyumbani ilikuwa hata nataka ikiwezekana nikae tu ninyamaze nilale, but nikaanza kufanya study. So nikasema acha nifanye study kidogo alafu nitalala. Lakini siku nilikaa tu kwa Bible study nikisoma neno nikisoma neno mpaka usiku. So even when my family came back, they just found me there in the bedroom studying. Na jambo moja ambalo nilipata pale, nilikuwa nataka wakati nilipokuwa nikistudy nilijifunza mambo mengi sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho nilisema, ili wacha nishuhudie na ni share na wengine. Ilikuwa kuhusu Isaac. Sababu nilitaka kujua Isaac alikuwaje kipofu. Hii upofu ya Isaac ilitokea wapi? Sababu Abraham hakufa akiwa na kipofu, akiwa kipofu. So wakati tulipomaliza supper nilirudi pale, na when everybody was retiring to bed, I went still to do some research on that. Na nikakutana na jambo moja, nimeshawahi soma lakini this was a very new version. Kwamba wakati ambapo walikuwa wanaenda, Mungu alimwambia Abraham, nipatie mwanao ambaye unapenda sana. Na alimpatia three options. Alimpatia nafasi tatu. Ikiwezekana Abraham arudi katika fahamu zake na aseme kwamba ai, Mungu, uliahidi utanipatia mtoto. Na ukaniahidi ya kwamba kizazi changu, yani watoto wake ilikuwa kwamba watakuwa wengi kama udongo ulio katika si ndio? Uvuo wa bahari, tena kama nyota, sivyo? So it was a whole generation. If Isaac was to die, ilikuwa ni jeshi kubwa sana la watu ambao walikuwa wanaenda. But unaona kitendo ambacho kilitendeka wakati nilipokuwa nikisoma hiyo article, nasema kwamba Mungu aliambia Abraham, Abraham, nataka utolee mtoto wako sadaka, huyo mtoto wake unayompenda. Can somebody read for me that? Mtu ambaye anajua, can somebody open that book? Watu husoma Biblia na wanajua story ya Abraham. Nani atafungua wa kwanza na asome tu hiyo story vile Mungu alirequest? Just get it. Sasa inasemekana kama bado unatafuta hapo mahali, Mungu baada ya kumwambia Abraham, Abraham hakuuliza hata swali. Huyu Isaac was so much attached to the mother. Sarah hakuwa anaacha huyu mtoto. Kila mara alikuwa naye. The only thing ambaye Abraham alifikiria ni strategy ya kutoa Isaac kwa mama yake. Hiyo tu ndio plan alikuwa nayo. Hakutaka kumwona kwa sababu alijua hii ikijulikana hata huyu mama atakufa. Can Tom amepata? Amepata?
Genesis 21.
Yeah, just read mahali ambapo Mungu mwenyewe anasema nataka unitolee Isaac.
Genesis chapter 21 verse, acha nisome verse Genesis 21. Tunisaidie na hiyo verse.
Genesis 22 verse 2.
Verse
Hujapata.
22 verse 2. Let's read 22 verse 2. Then he said, "Take now your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering."
Anza hapo anasema take, and then he said
Take now your son,
take now your son. That is number one.
your only son Isaac,
Your only son Isaac, whom you love.
whom you love.
Bwana asifiwe.
Amen.
So this person was explaining, anasema ya kwamba Mungu hakuongea haraka vile Tom amesoma hivyo. Alimwambia Abraham, take now your son, your only son Isaac, and then
Whom you love.
whom you love. Those were three chances ambazo alikuwa anapewa. Mungu alikuwa anasoma akili ya Abraham, anamwambia labda Abraham atasimama katikati alafu aseme Mungu. Abraham, Mungu anamwambia Mungu, Nashukuru kwamba umesema na wewe ni vile Mungu vile Abraham ali-intercede kwa sababu ya Lot. Unaona? Wakati wa Lot tunapata kwamba Abraham alisimama akaambia Mungu, akamwambia najua kukipatikana na watu 50. Kuna lugha ambayo alitumia na kila mara alikuwa ananyenyekea, anamwambia Mungu, anamwambia kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi na wewe ni wa haki. Anamuonyesha kwamba ako right, lakini anasema kukipatikana watu 50, kukipatikana watu 40, na akashuka mpaka wakafika watu 10. So pale aliintercede, si ndio? Ili Lot apone, na kwa sababu ya intercession yake aliweza kuokoa Lot. Lakini wakati ambapo ilikuja mahali pa Isaac, 3 chances, 3 good spaces alikuwa nazo, lakini hakufikiria mara mbili. Kila alifikiria ni trick ambayo atatumia achukue mtoto kwa mama yake atoke naye, kwa sababu mtoto kila mara alikuwa na mama yake. Sema hapa mpaka, na alifaulu, akamchukua yule mtoto wakaenda naye. Na walipokuwa wakitembea, alikuwa na mtumishi wake Eliaza, alikuwa na Ishmael, alikuwa na wengine. Walipokuwa wakiapproach Mount Moriah, pale Mount Moriah inasemekana waliona mlima kwa mbali, na alipoona ule mlima aliona cloud on top of the mountain. Na Abraham akauliza wale alikuwa na mnaona kile ninaona, are you seeing anything? Isaac akasema ninaona wingu, lakini Ishmael ako na wale wengine hawakuona. So aliwaambia wabaki, na akaenda na akasonga mbele na Isaac. Alipofika pale, Isaac aliuliza, baba, moto tuko nao, si ndio? Kuni ziko, lakini mwanakondoo ako wapi? So as they were going, Isaac knew. Isaac came to know. Hakufika tu pale na akakosa kujua, hakuchukua lugha tu na akawa grabbed. Because according to what I was researching, nilisoma mahali Isaac aliambia baba yake vile amkalishe pale, na akasema sitaki kuona nitetemeke, ili hii sadaka isije ikakataliwa. Unasikia? Sababu he wanted to be there very cool, akilazwa pale au ametulia. Na akasema, baba, ukienda kupatia mamangu hii ripoti, usimwambie akiwa karibu na maji asije akaanguka ndani, na usimwambie akiwa juu ya nyumba asianguke. Lakini alimwambia vumbi langu, lile vumbi umpelekee ili liwe kama manukato mbele zake. There's something like that, holy ash. Unaona? So that is what was happening. So as Abraham was doing that, wakati nilipokuwa nasoma hiyo kitu nilikuwa ninaona kitu. The article nilikuwa nasema when God wept. Nikasema Mungu vile alikuwa kule mbele, alikuwa anajaribu kutest Abraham, lakini alitetemeka mbinguni na Mungu alishtuka, na inasemekana mvua ilinyesha kwa ule mlima, mvua ya machozi ya Mungu ilijaa. That is what the cloud that they were seeing as they were approaching it. They saw that cloud. Hiyo cloud ilileta mvua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikaona ilikuwa huzuni na ilitingiza Mungu moyo, na Mungu alilia. Na inasemekana wakati ambapo alikuwa pale, ati machozi, malaika mbinguni walisimama. Kulikuwa na kimya mbinguni na malaika walilia. What is going to happen? Because in Isaac there was going to be a great generation. Huyu Isaac alikuwa mwana wa ahadi. So wakati alipoenda mahali pale, alikuwa tuseme na finalize sasa kila kitu imefika, sasa ni kuchukua kisu adunge. And the voice called from heaven, Abraham. And this person was saying, Isaac was called how many times? Abraham was called the second time. Kama angeitwa ya tatu labda ingekuwa too late. So, unaona? Sababu aliitwa ya kwanza Abraham, ya pili Abraham, ndiye akaitika. So kama the angel angedelay, Isaac angekufa siku hiyo. Na kama nimeona kweli inanipenda. Do you understand? So that is what happened. Kulikuwa na Mungu akaprovide a lamb ambaye alikuwa ametendeka. Lakini inasemekana ya kwamba huyu shetani alikuwa mahali pale na alikuwa disappointed kwa sababu shetani alitaka tu itendeke. But that was not the intention of God. Isaac was a symbol of Christ. Do you understand?
Of something very big that the devil really wanted to destroy. And we see the heart of Abraham. Abraham was a type of person ambaye Mungu hange risk na yeye. Unaona? Hata kama ni kuharibu. Kama angekuwa niliangalia hilo jambo na nikaangalia nikasema kulikuwa na huyu anaitwa nani? Musa. Wakati ambapo wana wa Israeli walikosa wakaasi, imagine wamefanyiwa muujiza mkubwa, mapigo 10 Israeli, alafu wametoka, alafu wametengenezewa njia katikati ya bahari. Kufika mbele wameanza kunungunika na walifanya dhambi mpaka wakatengeneza ndama, na Mungu akakasirika akasema, ondoka, mimi nimalize hao watu, nitaanza generation nyingine na wewe. Moses alisema hapana, watu watasema nini? He reasoned. Akasema watu watasema nini? Kule kote tumetoka, watasema ulitutoa kule ukuje uangamize watu wako hapa na umeshindwa because of your name. And God heard that. So kama ni Moses angekuwa hapa, huenda Moses ange argue kidogo, but with somebody like Abraham, tangu wakati huo utaona kwamba hakuna test ingine Mungu ya kuhatarisha Mungu angepatia. Hakuna test ingine ambayo Mungu angepatia Abraham, sababu Abraham alikuwa anaamini kule kuamini kwa kuhatarisha ambako kungetingiza Mungu mpaka Mungu aliyesema wacha wacha hapo Abraham. Bwana asifiwe. Then I learned that, na nikakumbuka wakati nilipokuwa nakuja kwa gari, nikakumbuka kuna mtu siku moja alienda nyumbani. Some of you know this person, I'll not mention him. Na akaniambia niko nyumbani, tukaongea na mke wake akasalamia, nikamwambia uko nyumbani, ukija uniletee kuku, kama mchezo tu. This man siku ile alikuwa anarudi Nairobi, alipiga simu na akaniambia nimekuja na kuku. Nikasema ah, fulani. Nilikuwa tu nafanya mzaha, I was not serious. Nilikuwa tu na joke. Akasema hapana, nimeleta kuku, sina wasiwasi, nimeleta kuku. That man came. Aki alileta kuku. Nikamwambia mchungaji, imagine niliambia fulani niletee kuku, na akaniambia that means mtu kama huyo usijoke naye, anything you say it is serious. Then I knew there are people like that, and that person was Abraham. Kama Abraham, hiyo roho ilikuwa ndani ya mtu kama Abraham, hata Mungu hangemtest kwa sababu everything he took everything seriously. He was so holy that everything that God said was the right thing. Bwana asifiwe. Hii inamaanisha hata usiku kama angeambiwa usiku ukienda kulala saa 8 nyonga huyo Sara, angemnyonga tu. Si ndio? And that is the faith that we children of God have. Tunaona ya kwamba hiyo kitu haingeandikwa kwa hii Biblia. Because of the love that God had with Abraham, alificha, iliwekwa tu, roho wa Mungu angekubali iandikwe, itapewa watu ambao wamefika kiwango fulani. Kuamini ambako ni kwa kuhatarisha, kuamini ambako ni kwa kutingiza, kuamini ambako kunafanya una take action ambayo Mungu mwenyewe anasema that one, hata usimuguze, that one is mine. That one is mine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kuna kitu umeona hapo, naweza kusema ya kwamba the salvation you have, wokovu ambao umepata, unasikia tunaimba kwamba damu ya Yesu, there is power mighty in the blood, mighty blood, mighty blood. That blood is mighty because of that blood the heavens stood. Because of that blood something happened in the heavens. And when you read the Bible carefully, like the book of the prophets, like even John the Revelator, utapata ya kwamba wakati ambapo ilifika wakati kama huo ulipofika, manabii waliona kilichotendeka in the heavens. Ikifika mahali pa mwana kondoo kutolewa, wakati wa Yesu kutolewa, mbingu ilikuwa inanyamaza, hata malaika walikuwa wananyamaza, kila kitu kilikuwa kinasimama. Mfano wa vitu kama hivyo ni kama wakati kuonyesha kwamba vitu vinaweza kusimama, ni kama wakati jua, wakati mmoja jua lilisimama, vita vipigano viishi. Na Deborah pia alishuhudia nyakati kama hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
So for you to be saved, for you to be here, when you read about the blood, just know, because of that thing that happened on that mountain, God stood. Mungu alinyamaza. Na sisi leo tumepata ufunuo hapa. Mungu alilia. Na hapo ufunuo ambao umekuja kwamba tunaona vile ndugu Tony alikuwa anasema kwamba ameona mlima, ameona watu wameinua mikono juu. Unajua what came into my mind? We are on the mountain of the Lord where there are numerous angels. Unaona? And the souls of the righteous men made perfect. On that mountain, when we are here, We are on the mountain of the Lord, in the presence of the Lord. It is like what happened. It reminds us of the mountain of Moriah, of Mount Zion, which was also a symbolic. The mountain when God came physically, there was fire on it. So where God is on his mountain, there are so many angels. And whatever we are doing, the intent of our heart, what we are thinking, vile tumekuja mahali hapa, it is reaching heaven. It is reaching heaven. And when he was talking like that, I remembered the word. The word of God is the sword. And when the word of God is the sword and it is the spirit, we need to use this word. Bwana asifiwe. This word separates evil from righteousness. When we stand here and we are praying for forgiveness on this mountain of the Lord, the angels are observing. They are seeing. They are seeing. Because it is because of that what happened on that mountain, we are here. And that mountain has never been abandoned. And God is inviting people on that mountain. And we have been privileged to be on that mountain. Now what we are doing here, macho ya mwanadamu hawezi ona, lakini macho ya Mungu yanaona kila moyo. Everything that is happening here. On this mountain, there are those who can benefit and there are those who can lose. Bwana asifiwe. Let us pray that we may not lose on this mountain of the Lord. Let us pray that on this mountain of the Lord, we may benefit, we may receive the anointing, the glory of God, the mantles that were left behind by the men of God, of the perfect, of the souls of the righteous men that were made perfect. Let them begin to manifest in each one of us, because I believe that each one of us has the reason why we were created. The message said kwamba watu wengine, kila mtu ako na purpose yake kwa nini aliletwa anaishi hapa duniani. Bwana asifiwe. Mwingine alikuja tu azae mtoto, afe, asamehe, asikie uchungu na asamehe. Katika kule kusamehe aguse watu wengi. Na wewe challenge yako ambayo imekupata katika huu mlima wa Bwana, unaweza wacha ushuhuda gani huko nje ili watu waseme kama fulani alifanya na alipitia hivyo, then hata sisi tunaweza. Nini hiyo inaweza fanya mtu afunguke macho na aone mahali pake. Bwana asifiwe. So we are on the mountain of the Lord and it has been manifested. We are where God is, in the presence of God. And in the presence of God, when we sing about the blood, we should tremble, because that blood is mighty. It is because of that blood we are connecting to the heavens, and even the eyes are being opened to observe those angels raising hands as we raise them together. Bwana asifiwe. Bwana wabariki. Another one nitaongelea siku ingine. Amen.